Kama hujafanya matibabu, kwa sababu vifutu wengi sumu zao huwa zina tabia ya kudanganya dalili. Yaani anaweza kama ameng'ata sasa hivi usione mabadiliko yoyote.
Shida yoyote.
Unaweza ukakaa hata ndani ya masaa 5 hamna mabadiliko yoyote.
Kichwa chake ni hichi kiko hapo mbele. Kipana hicho.
Kichwa.
Kaa jiwe, kaa shilingi 50.
Macho kama ya chura.
Sasa hawa sumu yake inapoanza kufanya kazi, kama ulipuzia kwenda kufanya matibabu, sumu yake inapoanza kufanya kazi, ile sumu haikudhuru sehemu yoyote tofauti na seli nyekundu za mwili.
Dara kichwa.
Kwa hiyo inakuacha kama ulivyo, wewe unajisikia fresh. Ile sumu inaanza kupita kwenye mishipa midogo, mpaka kwenye mishipa mikubwa, hizo capillaries na veins zote. Baadaye kila inapokutana na ile damu inakuwa inaua seli nyekundu za mwili, inaua, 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 inaua.
Mwisho wa siku naua.
Baada ya masaa fulani utaanza kuona sasa dalili sasa hapo, baada ya siku moja sasa au baada ya masaa 8 au 6 unaanza kuona dalili za kama kizunguzungu, hauoni vizuri, unasikia kuchoka choka hivyo nini, unaenda unaenda, kwa sababu umo pia lazima itokee na blood clotting.
Mimi ndo nakufa hiyo.
Kwa unasikia tena viungo tena vinauma nini, hata mifupa inaacha kuzalisha damu sasa. Baadaye inaacha kuzalisha seli nyekundu za mwili. Baadaye unashangaa sasa damu inazibuka kwenye kila tundu la mwili na hatimaye unakufa. Kila tundu la mwili linaanza kutoa damu. Na hawa pia ni vifutu hao hao, na wenyewe pia wana cytotoxic venom kama sumu ya nyoka huyo, na yenyewe inaua hivyo hivyo. Nyoka hawa ni reptiles. Reptiles ni jamii ya viumbe ambao wanataga mayai na hawanyonyeshi.
Kumbe wawili.
Ila hawa vifutu wenyewe hawatagi mayai, wenyewe wanazaa.